Nyama zinazouzwa mtaani bila kupimwa, pamoja na kwamba wananchi wanafikiri labda wanapata nafuu, lakini kuna magonjwa kama kimeta, kuna magonjwa yanayoweza kuleta milipuko ya kuharisha bila unani, ambayo inaweza ikaharibu nguvu kazi ya walaji wa nyama na pia changia usalama mbaya wa walaji wa nyama.
Sisi tunaponunua ng'ombe tunalipia ushuru kwenye vibanda hivi, tunalipia kodi ya mapato, leseni, lakini wale wenzetu wao huwa nyama zao nyingi wanazouza ni nyama ambazo kwanza hazipitii katika zile taratibu za kisheria. Kwa hiyo bei yao wanaouza ni ndogo tofauti na hii tunaouza sisi.
Athari ambazo tunazipata sisi wauzaji nyama, tunaweza tukazipata kwamba athari ambazo zile nyama hazikufika sehemu husika, daktari hakuzikagua. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanauzia kwenye ndoo, unajikuta sisi wanatuweka hatiani kutokana na wale wanunuzi wanaweza kanunua nyama ambayo haikufikia viwango vyote sahihi. Kwa hiyo unajikuta sisi tunapata malawama, lakini sisi tunapitia njia sahihi.